Hasara yake kwa upande wa pili inakuwa upo vipi
Hasara zake kwa upande wa pili ni matumizi mabaya ya sanaa.
ya sanaa? Hayo yanakuwa vipi?
Matumizi mabaya
Yani tunaweza tutanabaisha kwa upande wa hasara inakuwa inakuwa vipi anasema?
ni kweli. Tukiangalia matumizi mabaya ya sanaa, tuangalie labda sanaa ya muziki kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Nakumbuka kama si mwaka jana kuna nyimbo ilitoka kule nyumbani Tanzania. Kuna msanii mkubwa sana alitoa nyimbo kuita Diamond, umeona, au Nasibu Abduli, ikiwa inazungumzia ni sehemu katika sehemu Mwanza, Nyegezi, umeona, lakini material na mtindo ambao ameutunga kupitia nyimbo ile, hapana, ile haifikishi ujumbe.
Sasa ndio. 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 Sasa.
Ijapokuwa yeye mwenyewe akihojiwa, umeona, katika mahojiano yake mbalimbali anasema mimi sikukusudia kutukana, umeona, sikukusudia kutukana, mimi nimekusudia kuimba nyimbo na kufikisha ujumbe kwamba nishushe kwetu Nyegezi, umeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukikaa ukiisikiliza vizuri ile nyimbo anavyokaa anavyoimba, hapana, kwa mujibu wa jamii ya Kitanzania, umeona, kwetu sisi pale bado.
Sasa. Ndio. Sasa.
Bado yani unakuta kuna hali fulani hivyo, sijui, sijaikariri na sijaishika, lakini kwamba kama watu ama mtazamaji atajaribu kuidownload kuisikia, au kama alishawahi kupata kuisikia atapata kuisikia, alafu mwenye akili timamu atakaa atatuliza akili yake, ataona ehe, kweli anasikia ilifungiwa, au wengine wanasema ilifunguliwa, sijui, lakini hivyo.
Ndio. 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 Atasema hapa mna kitu.
Ila kwa kauli ambayo ilikuwa na nguvu kwa mara kwanza kumefanyaje, ilifungiwa, na sababu ambazo za kufungiwa zilikuwa ziko wazi, zipo nyingi sana.
Ifungiwe. Sasa. Sasa.
Kuna hiyo yenye Nyegezi, lakini kuna nyinginezo hata kama haikufungiwa. Kuna msanii mmoja miongoni mwa wasanii, kwa sababu sanaa zimegawanyika katika vipengele vingi sana na nyimbo imegawanyika katika aina tofauti tofauti.
Ndio. Sasa.
Kumwangalia, kuna msanii mmoja akiitwa Msaga Sumu, mwana aliimba kitu ambacho kinaitwa mwanaume mashine, yani ametumia tungo tata.
Sasa. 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 Ndio.
Umeona, yani mwanaume mashine hii ni mashine ya kusagia, mashine ya kukobolea. Mwanaume mashine ni vipi? Anakusudia nini?
Yaani msamiati mgumu ambao kama ukienda kwa hadhira unakuwa kuna
Ni ukiuingia ovyo ovyo, yani unaweza ukajikuta unatafsiri unatoka nje.
sasa.
Umeona? Kwa hiyo umeona hii ni tungo ambao ni tungo tata. Anakuambia msanii kwamba mwanaume ni nani?
Tatu sasa.
Mwanaume ni mashine.
Mashine.
Lakini alivyokaa naye kujaribu kuhojiwa kusema mimi sikukusudia matusi, sikukusudia kutukana. Ila kama yule ambaye anakusudia yeye kutukana, anakusudia yeye. Lakini mimi nakaa namkusudia nani? Ni mwanaume yule ambaye anayejishughulisha. Kawaida mwanaume anatakiwa akae, ajishughulishe, ajitume, awe anafanya vitu mbalimbali.
Sasa.
Lakini itakapo katika hali kama hii, na si wote katika jamii tunakuwa tufanyaje? Tumesoma, tumeelimika, tunaelewa nini kinaendelea.
Ndio.
Watu wanashika pale pale kwenye mapungufu, wanaachana na faida, kwa sababu katika njia za usomi jinsi ilivyo, ujinga una nafasi kubwa sana kuingia, tofauti na nini, uwerevu.
Ndio. Ndio. Sasa.
Ndio maana tunashauriwa utakapokuwa kama unasoma, jitahidi kumtafuta yule mtu ambaye anauelewa sawa, ni msomi mwenzako. Sio kwamba eti huyo mjinga umwache, kwa sababu huyo mjinga ana nafasi kubwa sana kuweza kumharibu huyo mwerevu mwenye akili timamu.
Sasa. Sasa.